Karibu Tuzo Online.
Geita alikuwa anawaka moto.
Kwa hiyo ina maana napata jibu kwamba Geita na watoto wa Mudi, kwa hiyo Geita yupo bora, si ndio hivyo jamani?
Wewe umeonaje?
Kwa sababu Geita nimemfunga goli moja, lakini mtoto wa Mudi ni mwambaga tano. Kwa hiyo Geita Gold yupo bora kule. Kwa nini sitangaze ubingwa? Kwa hiyo kumbe ubingwa huu unastahili nibebe mimi. Kwa sababu watu wanavyopiga na kelele wanasema Yanga sijui tukifunga magoli matano sijui natumia bahasha. Sasa kumbe inaonekana kabisa kumbe Geita kasajili kuliko watoto wa Mudi. Sasa tunaona Geita nimemwamba goli moja au uongo ndugu zanguni? Kwa hiyo waambieni wananchi tunakwenda kutangaza ubingwa muda si mrefu. Kwa hiyo wanavyosema tukipiga Jumatano kwamba tunatoa bahasha, kumbe watoto wa Mudi kosi lao bovu, timu mbovu, wachezaji wa bovu, viongozi wa bovu. Sasa si unaona sasa leo nimepiga chuma ngapi?
Moja.
Na mtoto wa Mudi alikula ngapi?
Tano.
Tano. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mbovu, kwa hiyo mwenye kikosi bora ndio chukua ubingwa.
We Mashaka, umecheza na Geita. Wewe mbona unasema tu mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi anahusikaje?
Ewa. Mtoto wa Mudi kwa sababu tukicheza mechi sisi tukishinda goli 5-5 anasema kwamba tumetumia si bahasha, sijui tumepiga timu mbovu, lakini yeye mwenyewe nilimbabajua nani goli 5, kwa hiyo mwenyewe mbovu, ili ujue kabisa ni mbovu. Kwa nini alikula hamsa? Sasa Geita mbona leo? Kwa hiyo leo tunapata picha sasa kamili, kumbe waliosajili 2023 24 kwenye michuano hii ya ligi kuu, kumbe Geita wako bora, mtoto wa Mudi mbovu, na ndio maana anakwenda kutangaza ubingwa. Au uongo ndugu zangu?
Kwa unataka kusema leo hawezi kusema kwamba kuna bahasha.
Watoto wa Mudi, watoto wa Mudi huko mtaani utasikia leo kwa Mbinde, lakini sasa hiyo kwa Mbinde akikumbuka kwamba yeye mwenyewe ni wambaga tano, kwa hiyo Geita yuko bora. Na sisi unamalizia jibu, akisema kwamba kwa Mbinde unamalizia jibu, unamwambia kumbe Geita yuko bora, alafu mtoto wa Mudi kumbe mbovu. Jibu kamili si ndio hapo. Juzi tunaona alipopelekwa na pila Winome na nani wale nani Singida Big Star, kapelekwa ulimi umemtoka kama ndala hapa, yani mama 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 mama, bwana, goli la kwanza offside, goli la pili penalty mchongo, goli la tatu lile offside.
Lakini amefunga magoli mengi.
Kwa hiyo juzi unaambia marefa wenyewe alikuwa mchongo, linesman wa mchongo. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi wale nani wa mchongo, yani kila kitu mchongo. Sasa kesho wale nani nimeona mashujaa. Yani kesho kama atakuja kutumia ule mapungufu wa watoto wa Mudi, kesho anajiwaambia tu.
Sasa si umeona hapo shida ilipo? Yaani wao nyie mkishinda wanasema bahasha. Alafu wao wakishinda nyie mnasema mchongo. Sasa unaona GG hapo.
Tunaangalia anayepiga Black Footers ni nani? Mtoto wa Mudi ukiondoa yani kuwa na timu mbovu kwanza wa ukinyemba, wazungu wanaita mawizard, yani ukizungumzia mawizard Tanzania watoto wa Mudi, hata CAF kwenye mechi ya kimataifa juzi wamepaswa wasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja na mawizard mmoja. Au uongo?
Umesemaje? Hebu ngoja.
Nimekwambia hivi ukitaka CAF kule juzi wakati sisi naingia timu mbili Tanzania hii, post imetoka kwa CAF, sio maneno yangu mimi rais wote Tanzania.
Kafu amesemaje? Kafu wenyewe.
Post amepost CAF wanasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja. Nikajizungumza nikasema mchawi ni nani? Nani? CAF akazungumza kwa Kiingereza akasema mawizard. Nikasema wizard nani? Ndio nakuja kukumbuka wale makilikilo wamepeleka barua kule kwamba mtoto wa Mudi kwa wangia uwanjani. Na nilikuwa nikija kwenye picha nimeona toto la Mudi lina wanga uwanjani mle, lina mafumbala mle. Kwa toto wa Mudi ukiondoa kwenye mpira wao kusajili, hawana mpira. Yaani nani wale Singida juzi kama ungecheza mpira ule waliocheza kipindi cha pili, mtoto Mudi alikuwa anakufa hapa.
Namuona Azizi anajaribu kumkimbiza kimbiza Faisal.
Sio namkimbiza. Yani unajua kashamwacha mpaka sasa hivi. Mtoto atabaki kuwa mtoto. Tatizo Faisal anataka tuishi nchi hii kama Kambale. Yanajulikani baba, mtoto, mama wote ndevu.
Kwani mtoto nani sasa?
Mtoto atakuwa la Feitoto mtoto, Feitoto mtoto kwanza mtu mwenyewe anaitwa Feitoto, si toto hilo rafiki yangu. Kwa hiyo yule mtoto tu hatuwezi na hapa nishamgonga sasa. Aziz Ki Black Footers, unapozungumzia Black Footers katika Tanzania ni Aziz Ki. Sasa tunaona lile toto lishaachwa chuma moja. Sasa Jumapili I'm coming Feitoto yule nakwambia. Tena namuona Jumapili I'm coming Feitoto aka wafunga madishi hawa hapa.
Umesemaje hapo?
Nitaka tena siku nitakuja na spana za kwenda kumgea Feitoto kwamba kazi yako kwenda kufunga madishi.
Na leo alikuwa anaangalia.
Wewe kwani Dube kugudua kile kideli cha juisi wewe unaona mjinga yule, mjanja yule.
Amefanyaje Dube?
Yule Dube kugudua kideli cha juisi kile wewe unaona mjinga yule, mjanja yule.
Alafu kumbe nyewe hata hamumtaki Dube mwenyewe.
Kagudua. Sio tumtaki. Nimekwambia ukiniuliza Dube yuko wapi?
Dube mmemshindwa.
Tu nani kamshindwa? Kwani wewe umemsikia Yanga sisi tunamtaka? Wewe subiri 2024 25 uone Dube yuko wapi. Ukiniuliza Dube yuko wapi nakwambia Tanzania kubwa hii.
Azam washasema ofa iloenda kwao ni Simba na Al Hilal.
Nani? Waambie bado hajasema, tukutane msimu ujao tutaona Dube yuko wapi. Kagundua kideli cha juisi.
Kwani nyie mna shida naye?
Wewe utaishije kwenye timu ambayo inakaa muda wote kimpangulile huku watu wanaishi nani kule Masaki, unakaa kwenye timu inaenda kimpangulile.
Kwani nyie mna shida naye?
Nani Dube?
Dube eh?
Ndio maana nimekwambia walikuwa na waonyeshea Yanga mara ya kwanza kidole hawa wafunga madishi. Ndio maana nilisema rais wa wote Tanzania semaji la kafu. Nilisema alomaliza masuala ya Feitoto amalize na masuala ya Dube, sijui tunaelewana sijui.
We.
Maana mara ya kwanza wakati Dube kagundua kile kideli cha juisi walianza kumuonyeshea Yanga kidole.
Tukwambia alomaliza masuala ya Feitoto wamkamata akamaliza na masuala ya Dube. Ukiniuliza Dube yuko hapa Tanzania kubwa hii, unaweza kukuta yuko kwetu Iringa kule, unaweza kukuta yupo Songea. Dube Tanzania kubwa hii kaka.
Sasa Unavyojiita semaji la CAF na Ahmed Ally tutamhitaji
Nani? Kwani yule anaitwa semaji bwabwajaji yake mva makoti machafu ya Misso Misondo. Sasa kwani uongo?
Hebu irudie hiyo kwamba
Yule nani anaitwa mbwabwajaji, yani semaji la mabwabwajaji aka mvaa makoti machafu ya Misso Misondo. Yani ukizungumzia semaji la CAF, wale watoto wa Mudi wamebeba nini katika nchi? Tunaona nazurula tu. Eh bwana, mechi za kimataifa zinahitaji wanaume. Sasa hivi robo finali imeshatoka. Tumeona waandishi wa mchongo na wasifia wale nani wale? Nani Mamelodi. Sasa waandishi wa mchongo hawa Tanzania hao, yani nashindwaga hata kuwafananisha.
Kwani wewe unawaonaje Mamelodi?
Hawa Mamelodi namfananisha na Toto Afrika ya Mwanza kule.
Astaghfirullah.
Jezi zao Toto Afrika ya Mwanza jamani, muondoeni wasi jamani. Alafu unajua waandishi wa mchongo nyinyi, sometimes unajua sio uoga mnakuwa jamani, mlisemaje kwa Belouizdad? Mlisema Yanga kapigwa Jumatatu ugenini. Sasa kuja hapa sidhani kama anaweza kushinda Jumatatu. Sasa unaona tu baba jua mpaka tukasababisha kiama wakaanza kufukuzana na nani? Na kocha wao. Sasa mlete huyo nani Mamelodi Sundowns. Yule namfananisha na Toto Afrika ya Mwanza. Sasa subiri uone tarehe 29 anapokuja kumbaba juu hapo. Alafu waandishi wa habari wa mchongo msije kubadilika, maana nyinyi mnageukaga mpo kama bunduki mbele mbele chuma nyuma nani nyuma mbao. Kwa hiyo nyinyi tunawahitaji tarehe 29 mke, maana Belouizdad mlitubeza baada ya kumwamba nne pale kusababisha kisanga, nikampelekea pira uinome pira kifupi baba mkanye mwanao. Pira ambayo wanasema uiangasule. Pira Waandishi wa habari wa mchongo siku ya pili yake akageuka akasema Yanga yapiga Mpemba, Yanga yapiga si watu kutoka Kondoa wale nani Warangi wale.
Angalia kamera.
Yaani washabadilika hapo hapo. Yaani waandishi wa habari wa mchongo mimi wananishinda tabia kwa kweli. Eh bwana, twende ukaona anavyomgaragaza yule, namfananisha na Toto Afrika ya Mwanza. Kwa hiyo nishamkunguta tayari, nishamdufua tayari. Sasa tukutane Yanga dhidi ya Funga Madishi.
Na leo mashushushu walikuwepo hapa.
Mashushushu.
Wanaandika.
Na ndio maana wakati naanza nikiwa kama rais wote Tanzania nimesema leo kulikuwa kuna pira linaitwa Zubaisha Bwege. Kwa hiyo nishamzubaisha mfunga madishi, subiri Jumapili unapokwenda kumwamba kule. Wewe unataka niweke full
Neno moja kwa Azam ambao mnakutana nao.
Sema mfunga madishi unamaliza kabisa. Hapo umenyoosha sasa. Muuza madishi kwanza anakwenda kumnyoa siku ya Jumaa ngapi? Jumapili. Na yule toto lao lile nitaenda nabeba spana nabeba zile nabeba mpaka deli la juisi, kwamba kazi ya juisi ya Azamu. Ukikushinda mpira unaenda kuuza juisi, ukikishinda juisi unaenda kufunga madishi, ndo kazi ya Azamu. Mwenye mpira wake Yanga shehe, twende Jumapili linaitwa Zubaisha Bwege. Kwa hiyo nishamzubaisha mfunga madishi, subiri Jumapili unapokwenda kumwamba kule. Wewe unataka niweke full
Neno moja kwa Azam ambao mnakutana nao.
Sema mfunga madishi unamaliza kabisa. Hapo umenyoosha sasa. Muuza madishi kwanza anakwenda kumnyoa siku ya Jumaa ngapi? Jumapili. Na yule toto lao lile nitaenda nabeba spana nabeba zile nabeba mpaka deli la juisi, kwamba kazi ya juisi ya Azamu. Ukikushinda mpira unaenda kuuza juisi, ukikishinda juisi unaenda kufunga madishi, ndo kazi ya Azamu. Mwenye mpira wake Yanga shehe, twende Jumapili uone anavyomkunguta yule Faisal. Na tena siku hiyo pale kuna Wapemba kama ngapi? Kama watatu, kuna Baka, kuna Faisal, kuna Mdathili, kuna yule Shan. Kwa hiyo tunawawekea full mgosi kwa.